Somo langu nimelipa kichwa cha uzuri wa binti ni nini? Nini maana ya uzuri wa binti? Uzuri wa binti sio wanja, sio shepu, sio urefu, sio sauti, sio mwendo, sio shepu, sio kile ambacho umekivaa kwa sasa. Amen. Uzuri wa binti ni zaidi ya hicho kitu tunachokiona. Uzuri wa binti wa ndani, tabia na roho nzuri. Tabia yako inazungumza yule mtu wa ndani, na roho yako nzuri inamzungumzia yule mtu halisi. Ukitaka kumjua mtu halisi, mkutane naye huyo mtu akiwa amekasirika, ndio utamjua mtu halisi ni nani. Amen. Lakini kikujazacho ndani yako kama kimejaa na tabia njema, kwa kitakachotoka ni yale madhihirisho yaliyo ndani ya moyo wako. Si unanielewa? At first mabinti zangu walikuwa hawanipendi kabisa, hawajawahi kukubali kwamba unaolewa kabisa. Yaani unaonana na binti anakasirika mpaka unajiuliza sasa huyu ndio unataka kuolewa au utakuwepo baba yako akizeeka? Yaani inabidi sasa uanze kuwahurumia, kuwafundisha kwamba no, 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 no. It's not like that. Yaani simchukui baba yako, ila namsaidia baba yako wewe utakapokuwa haupo. Nilijifunza wapi? Kwenye historia ya maisha yangu kwamba nahitaji kupenda ili niweze kusurvive. Kwa hiyo sikuweza kumchukia baba yangu wa kambo ili kujilinda mwenyewe. Nilikuwa najilinda mimi mwenyewe. Kwamba the moment naanza kumchukia nitaanza kutengeneza visa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba tabia yangu njema kutoka ndani hakunifundisha mtu, ilikuwa ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tabia yangu kutoka ndani ilikuwa ni namna ambavyo ninaweza kuvitoa vitu hata kama nikikasirika. Sitamwonyesha nimekasirika. Kuna this moment nilikasirika, nitamani nimwekee sumu kwa sababu it was worse. Nikisema it was worse, manake unyanyasaji wa kijinsia pia ulikuwemo ndani yake. Do you understand? Eh? Kwa unafikia kipindi unasema huyu mtu ni muondoe, lakini roho nyingine akwambia ehe, ukishamuondoa nini kinatokea? Kwa nini wewe usiwe kitu kizuri kwa ajili ya wale mabinti ambao wameathirika pia wakuone wewe na wamshuhudie Mungu? Kwa hiyo tabia yangu niliibadilisha kutoka mtu mwenye kukasirika kwenda kwenye mtu ambaye nataka kuona kwamba nazaa kizuri ili nitoe kizuri. Tusome Petro wa kwanza 3:3 mpaka 4. Mmoja nifungulie Galatia 5:22 na 23. Nitaanza na Petro wa kwanza 3:3 mpaka 4. Upambaji wenu usiwe ule wa nje, bali ule wa utu wa ndani, uzuri wa roho ya upole, utulivu, ambao ni uthamani kubwa mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi anasema roho anayopendezwa nayo ni ule moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka Bwana anasema sitaudharau. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe unapokea maumivu ili wengine wapate amani. Lakini katikati ya hayo maumivu jina la Bwana libarikiwe. Nyingine anasema Galatia 5:22-23 anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hivi vitu guys, hivi vitu ni vitu ambavyo haviwezi kutengana. Una uwezo wa kuyashikilia maumivu kwa viwango ambavyo vya kujifungua mtoto. Kuna this critical moment unahisi kama roho inataka kuchomoka, lakini roho ipo. Amen. Kwa hiyo inabidi uwe na uwezo, usiseme kwamba hapa ndo nimeishia. Uwe na uwezo wa kuyakabili maumivu kiasi ambacho wewe mwenyewe ukitoka unasema kweli nimekuwa. Nani aisha kupitiaga hiyo hali? Unatoka kwenye kitu mpaka unajiambia nimekuwa, sio mimi, yani nimekuwa. Kwa hili ndo tunda la Roho ambao nalizungumza. Haina maana kwamba itakuja nyepesi. Ina maana itakuja tense, yani maumivu yake yatakuwa sio yale ya kawaida uliyoyazoea. Na tunaposema upole, utachokonolewa mpaka uhisi kwamba it's either huyu mtu ametumwa kwa ajili yangu. Nikutana na binti mmoja kazini, hakupenda nafasi niliona. Mimi nakutanaga na tu na hivyo vitu tu. Hakupenda nafasi niliyokuwa nimeipata ofisini, kwa sababu yeye alikuwepo ofisini muda mrefu. Ndio kama kile ambapo pastor alikuwa anafundisha kwamba uko muda mrefu, lakini wengine unapoanza kutoka kutokea sehemu fulani unaanza kuwadidimiza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Lakini kwa namna ambavyo nimekuwa nikidili na watu wa namna hiyo kwa maisha yangu yote, ilikuwa ni nyepesi sana. Kwa nilimtreat in the opposite side ili ajione yeye mjinga, na alikuwa nafikiri sijui vitu vingi. Alivyokuja kugundua navijua vitu vingi kuliko yeye, ilikuwa ni moment ambayo alifikiri anaenda kupoteza kazi kwa sababu nilikuwa ni bosi wake.
Hakujua kama ni bosi wake. Hakujua kama mimi ndo nasaini mkataba wake. Kwa hiyo the moment amekuja kujua kama contract yake imeisha, anaenda kuuza HR, HR anasema rudi kwa Dorine, ndo the moment alipoona kwamba maisha yake yameisha. Lakini nikamwambia kitu kimoja, hofu yako ndio itakayokuua kwa sababu unajua nini ndani yako umetenda. Alafu mimi sina huo muda wa kupoteza. Nazungumzia upole ambao pastor alisema sio kile kitendo cha kukaa kimya kwenye sura, lakini upole ni kitendo cha kuchukulia vitu fulani viende kwenye njia ambayo ni sahihi, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kuwaonyesha watu, ile kwa ajili ya kujiponya nafsi yako na yule Mungu ambaye anakaa ndani yako, kwa sababu kumbuka wewe ni dhabihu na ni madhabahu ya Mungu. Haleluya. Nitaangalia mifano miwili kutoka kwenye Biblia. Maria mama yake na Yesu na Hana. Mama Maria alionyesha upole na utii alipokubali. Unajua mtu anakuambia una mimba. Mimba sio ya mtu yoyote. Kwenye akili za kawaida it's hard. Unamwambia nini huyo Mtanzania kwamba nina mimba ya Roho Mtakatifu? Unamwambiaje akakuelewa? Hakuna mtu anaweza akakuelewa. Lakini yeye alitii, alisikia ile sauti, akaitii, akakubali kwamba alijua nini kitatokea mbele. Labda matukano yalikuwepo. Sidhani kama Biblia imeandika kila kitu. Labda matukano yalikuwepo, dharau zilikuwepo. Sidhani hata kama Yusufu alikuwa anamwamini 100%. Amen. Kuna vitu vilitokea mpaka Roho Mtakatifu akaamua kuingilia kati kwamba bosi, kuna kitu nimekifanya. Lakini hii ni kiasi kile kiasi cha nini? Cha tabia na roho nzuri ya kukubali baadhi ya vitu. Hana alikuwa na roho ya uvumilivu na unyenyekevu alipomwomba Mungu kwa bidii. Yaani mpaka anakuja kulia, mpaka mchungaji anasema hizo pombe za asubuhi ulizoanza hizo Hana haziko sawa sawa. Lakini hakuliangalia. Tukumbuke kwamba Penina alimfanyia vitu ambavyo havikuwa sahihi. Haleluya. Lakini alikuwa na moyo ambao akiwa anatarajia kwamba itakuwa, naamini. Na sidhani kama Biblia ingesema labda na yeye alikengeuka akafanya vitu vya tofauti, pana possibility kile ambacho Mungu alikuwa anakiandaa mbele yake kisingekuwa vile. Twende kwenye uzuri wa ujasiri na hekima. Uzuri wako ni ujasiri wako na hekima iliyo ndani yako. Kwa yule ambaye amekata tamaa, uzuri wako ni ujasiri na hekima. Na uzuri leo hii hekima tumeisoma katika Yakobo 3:17. Lakini hekima tokayo juu ni kwanza ni safi, tena yenye amani, yaani ni sawa sawa tu, inarudi kwenye tunda la Roho. Ni safi hekima yako. Kuna namna mtu anakutrigger, unamwangalia alafu unajiuliza sijui ni dili naye kwa namna gani. Ukidili naye kwa akili zako za kibinadamu utaumia wewe. Mimi nimekutana na watu wagumu ambao walitaka kuyafanya maisha yangu kuwa magumu like a hell. Unajua unaishi kwenye maisha ambayo unajua kabisa huyu analoniwazia sio zuri na unaliona linakuja. Lakini unajiambia ninayo kitu ya tofauti ndani yangu. Yaani unajiambia kwamba mimi ni bora zaidi kuliko yeye anavyoniona, ama mimi ni bora zaidi kuliko yeye alivyo. Na yale mazingira siyaogopi kuyaendea kwa sababu najua ya kwamba nyuma kuna sehemu alinitoa huyu Mungu. Kwa hiyo hichi ninachokiona sasa hizi hakina nguvu yoyote, hakina impact yoyote. Yaani sina chochote cha ajabu ninachoweza kukiona. Kuna mtu alinikosea mpaka akaniuliza, bwana wewe sijakukosea hichi kitu, mbona hata hujareact? Sasa nikamuuliza kimeshatokea, hebu niambie na react nini? Mtu kashavunja glass, limeshavunjika. Ukisha kasirika, ukishaonyesha yule mtu yule mwenye machukizo, je, kile glass itarudi? Haiwezi kurudi. Kwa hiyo hauna haja ya kupoteza muda kwa kujiona kwamba huwezi, kwa kujiona kwamba umeshindwa, kwa kujiona kwamba hauwezi kuwa kitu kingine kizuri. Wewe unasema labda dawa ya moto ni moto, wala haiko hivyo. Ukiwasha moto, it's either ni wewe mwenyewe au wote wawili. Kwa ni lazima vitu viwe sehemu mbili tu, giza au nuru, moto au baridi. Anasema ukiwa vuguvugu nitakutapika. Kwa uchagua kuwa sehemu hii moja. Amen. Ujasiri lazima uuvae, lakini hekima iendane pia na kile ambacho umekibeba ndani yako. Haleluya. Daudi aliweza kuwa jasiri polini, akapewa ufalme. Amen. Na kwenye ufalme wake aliongoza kwa hekima. Hata alipokosea alikuwa anatumia hekima. Hebu mchukue yule mume wa Abigaili, mpeleke mbele kwanza. Yaani alikuwa anatumia akili kwenye kufanya hata maamuzi ya kijinga. Nitaangalia mfano wa Esther na Debora. Esther alikuwa ni mtu jasiri ambaye aliingia sehemu ambayo alijua kabisa hawa watu wanakataliwa. Yaani unajua kabisa tunakataliwa.
Alafu unaenda kuingia sehemu ambayo unakataliwa. Sio vinaingia akilini? Haviingia akilini. Lakini pia kwenda mbele ya mfalme kinyume na utaratibu ambao wao walijiwekea ilikuwa ni kazi ya ziada. Kwa ilikuwa ni kazi tu ya ujasiri ambao unatokana na nguvu ya ziada na hekima ambayo ni neno la Mungu ambalo lilikuwa ndani yake kutoka kwa mjomba wake. Haleluya. Kwa makuzi yake pia alijenga hekima ambayo ilizaa ujasiri. Anasema tunapokuwa na neno la Mungu, neno ni hekima. Hekima ni roho wa Bwana. Haleluya. Panapokuwa na roho wa Bwana kuna uhuru. Kwa hiyo yeye alikuwa uhuru kuingia popote. Tuangalie Debora. Debora alikuwa mwanamke wa hekima na uongozi ambaye aliongoza Israeli katika ushindi dhidi ya nini? Ya maadui. Unafikiri aliongoza kwa kusema kwamba wakipita kushoto tunapita kulia, alafu kawaongoze wanaume? Unafikiri ilikuwa rahisi namna hiyo? Wewe nyumbani kwenu tu kakako anakupinga. Ulikuwa Montrose huko darasani walikuwa wanakupinga. Unafikiri kuongoza nchi tena kwenda watu vitani, unafikiri ilikuwa rahisi? Mama Samia mwenyewe atatengeneza amani kila siku. Lakini kulikuwa kuna kitu cha ziada, roho ya ujasiri ambayo imeambatana na hekima ya Mungu, ambayo ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, aliyeamua kuuisha maisha yake kwa namna ya tofauti. Kwa alipompa ile hali ya ujasiri, alipata uhuru na kuongoza kwake kulikuwa kwepesi sana. Huo ni uzuri wa nani? Uzuri wa ndani. Na angalia uzuri katika sura nyingine, upendo na huruma. Huu upendo na huruma ni kitu kigumu sana. Kupenda ni kitu kingine, kuhurumia ni kitu kingine, na kuacha ni kitu kingine. Katika maisha yangu nimejifunza kutatua matatizo kwenye njia tatu: kupambana na tatizo, kuliacha lilivyo tatizo, au kukimbia tatizo. Natumiaga zote tatu. Binafsi natumiaga zote tatu: kupambana na tatizo, kuacha tatizo kama lilivyo, yani nakaa kama sijaliona, lipo lakini sijaliona, au kukimbia. Kwa ya kwanza ikifeli nachukua ya pili. Ya pili ikifeli, ya tatu inanihusu. Nikishindwa hapo basi sina njia. Amen. Kwa hiyo pendo, utajiuliza, baba yangu niliwezaje kuishi naye? Ama watoto wangu katika hali ya kutonikubali niliwezaje kuishi nao? Niliwaza cha kwanza. Mimi ni mtu ambaye nimetoka katika mazingira magumu pia ya kulelewa. Kwa hiyo niliona struggle niliyoipitia ili kuweza kusurvive kwenye yale maisha. Sikutaka hawa watoto wapitie the same. Kwa hata pale ambapo walinipitisha katika vitu vigumu, niliwaza bado kwamba the moment nasema nime give up kwao, yani the moment najiambia kwamba naachana nao, the moment watapitia kile ambacho mimi nimekipitia. Kwa namna yoyote ilinibidi kwanza nijifunze kuwapenda, alafu nijifunze kupenda kama mama, yani wao watoto katika watoto wangu. Angekuwepo mtu mwingine ambaye anaijua familia yangu vizuri angeweza kukusimulia. Lakini cha pili ilinifanya kwamba nijue namna kuvumilia. Yani kuvumilia kwa viwango ambavyo kama binti sio rahisi sana. Lakini nijifunze kuhurumia. Yani mtu anakukosea alafu unamhurumia. Sasa huyu nikimwacha, nani mwingine anakuja? Nani mwingine anakuja? Namshukuru Mungu kwa kuwa kuna vipindi tulipitia vigumu. Binti yangu moja yani yeye ndo alikuwa anafanya, yani unajua maisha yanakuwa magumu kuliko kawaida. Yani maisha ni magumu, lakini yeye anaongezea ugumu kuliko kawaida. Na kibaya zaidi, hata upande mwingine pia wa ndugu zao ulikuwa pia hautaki niwe sehemu ya ile familia. Ni njia tu za mwovu, wala sio wao maskini. Ni ile njia tu ya mwovu akuonyeshe kwamba ana uwezo kiasi gani. Kwa ukifall in that trap, ukikutana naye katika hiyo njia na ukakubaliana naye, yawezekana leo nisingesimama hapa. Tutaangalia Rutu alionyesha upendo wa ajabu kwa kujitolea kuwa kwa mama mkwe wake Naomi. Tunakumbuka hiyo, eh? Akaamua kwamba mimi sitaolewa, nitatembea na wewe mama mpaka pale ambapo itakuwa njema machoni pako. Amen. Angekuwa mwingine angesema, mimi naenda kuolewa, kwani tulitoka sehemu moja. Lakini neema ambayo ilikuwa ameibeba ile ya pendo, ya kupenda, ya kutaka kujifunza. Amen. Ile roho ya huruma kwamba huyu mama anamwachaje, yuko mwenyewe. Ile roho ilimfanya, alianza na kupenda. Upendo unaanza kwanza, huruma inafuata. Kama kutaka kujua kama upendo unaanza na huruma inafuata, boyfriend wako aumwe. Alafu kwenu ni geti kali, alafu awe naumwa hana mtu wa kumsaidia, ndio utajua upendo na huruma inafananaje. Mpaka upitie hapo utaelewa maana halisi kwamba una uwezo wa kufanya vitu gani ndani yako ambavyo wewe mwenyewe hujawahi kufikiri. Kwa kuna nguvu ya ziada ya kupenda ambayo wewe kama binti umeumbiwa ndani yako, Ambayo labda kwa sasa bado hujaweza kuiachilia ikue na itoke. Lakini the moment unajifunza kwamba unaweza kuitoa, ikitoka hiyo hali, wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa imekuwaje. Namalizia na uzuri wa kujiamini na kujipenda. Huwezi kuwa ukasema mimi ni mtu mzuri ama mimi ni binti mzuri kama hujiamini. Uzuri wako unaambatana na kujiamini. Kutoka ukipewa kazi fanya kwa ujasiri. Ukiaminiwa kwenye jambo fulani fanya kwa ujasiri, kwa sababu ndani yako uzuri wako ndivyo unavyojidhihirisha. Amen. Lakini kujipenda. Kujipenda kwanza uanze kujihurumia wewe mwenyewe katika kila hatua ya maisha yako, kwamba maamuzi unayoyachukua saa hizi ni maamuzi sahihi kwa ajili ya ubaadaye wako. Amen. Na ujiamini kwamba mtu anapokuambia kwamba oh sijui labda nakupenda, oh sijui kwamba nataka mimi ndo wa mwisho, mimi kutana na mtu ananiambia mimi ndo wa mwisho. Yaani ukinikatalia mimi ndo wa mwisho. Nikajiuliza maana mimi nimekuwa na sura mbaya kiasi hicho. Yaani yeye ni wa mwisho kabisa. Akaniambia mimi ni wa mwisho. Kwa hiyo ni usiponikubali leo ndo umeisha. Lakini nilijiamini kwamba bado neema ipo. Kwa bado hujachelewa, neema ipo. Jiamini kwamba majira yakifika sahihi hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia. Ya mwisho nimetambua kwamba uzuri wa kumtumainia Mungu kwa unyenyekevu. Kuna kumtambua Mungu, yani unamjua tu kwamba Mungu yupo, anasaidiaga, anaponya, anaokoa, lakini hujai kuijua ile siri intimacy. Pendo la ndani la wewe na Kristo. Pendo la ndani la wewe la kumpenda Mungu. Kwa sababu pendo la ndani la wewe kumpenda Mungu ni kujizamisha. Haleluya. Ni kujizamisha ndani ya vilindi vyake yeye, katika siri zake yeye, ili vile anavyojifunua kwako uzuri wako unakuja kudhihirika. Haleluya. Amen. Naomba tusimame.